Rudi hapo, mweke.
Wapi?
Fungua hapo uliposema kuna boti hilo hapo, fungua.
Si ile boti.
Yaani kweli umefungua hapo kwa sababu ya boti?
Kumbe namfungua kwa sababu gani?
Yaani jamani watu hebu nisaidieni. Nimekaa hapa huyu mwanaume kafungua hii clip ya huyu mrembo. Alafu namwambia unaona nafungua wanawake, anasema eti nilikuwa nimeliona ile boti, niliangalia ile boti.
Sijafungua mwanamke bana mimi.
Yaani tuongee tu kweli boti.
Acha ujinga bana.
Sio ujinga. Sio mambo ya ujinga. Wewe tuongee serious. Wewe boti ili ulikuwa umependa nini kwenye ile boti hapo?
Ndio nimetaka kuliona nijue inaonekana lote.
Kivipi?
Ha?
Are you crazy biwa kweli?
Mama.
Njoo rudi. Rudi.
Wapi?
No, eka hivi.
Sasa shaona boti hamna.
Sasa hapo unapofungua kweli hilo boti, kweli boti hapa kuna boti jamani.
Mwana angalia Doto.
Toa. Ulivyoona mimi nimekuangalia eti umetoa haraka haraka.
Ngoja nimtazame Doto bana.
Yaani you're not ninilio ujishikilii kuangalia wanawake.
Wanawake gani mwangalie?
Tabia yako ni mbaya.
Naam. Bwana Nandy ameonyesha wivu wa mapenzi kwa mume wake huyo BILLNASS baada ya kuweza kumfumania BILLNASS akiwa anatazama picha za wanawake katika simu yake. Kama ulivyoona hapo, Nandy alikuwa akilalamika sana kwamba mume wake huyu BILLNASS alikuwa akitazama picha ya mlimbwende katika ukurasa wa Instagram, na Nandy alipomfumania BILLNASS alihama haraka sana katika ile sehemu ambayo alikuwa akitazama na akahamia sehemu nyingine, na Nandy kuweza kumaindi kweli kweli. Kama ulivyowasikiliza hapo, Nandy alikuwa akilalamika kuweza kumtaka mume wake huyo BILLNASS kurudisha ile sehemu ambayo alikuwa akiitazama, na BILLNASS akadai kwamba alikuwa akiitazama meli ambayo ilikuwa ikionekana katika hiyo picha, hiyo video ambayo alikuwa akitazama katika akaunti yake ya Instagram. Wawili hawa ni wanandoa. Uzuri kwamba Nandy na BILLNASS wamefunga ndoa, ndoa kabisa takatifu, na hatimaye akabahatika kupata mtoto wa kike ambaye ni Naya, na kwa sasa mtoto huyo ni mkubwa kwelikweli, na wamedumu katika ndoa takriban miaka 3 sasa. Ni jambo la kujivunia kwelikweli, sababu sio mchezo mchezo kuweza kudumu miaka hiyo mitatu na wakiwa kama wote ni mastaa, yani wasanii wa muziki, hivyo vishawishi ni vingi sana. Na leo Nandy ameonyesha kwamba abiria chunga mzigo wako, baada ya kuweza kuonekana katika video ambayo iliendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, Nandy akiwa analalamika ya kuweza kumkuta mume wake huyo BILLNASS alikuwa amekaa pembezoni mwa nyumba yao hiyo, huku BILLNASS alikuwa akikagua picha za wanawake wenye maumbile makubwa, wenye shepu za kuvutia, na Nandy akawa ameweza kumnyatia kwa nyuma nyuma kwenda kushuhudia kile ambacho mume wake huyo BILLNASS anakifanya, na ghafla akakuta BILLNASS alikuwa akitazama picha ya mwanamke huyo mwenye maumbile makubwa mwenye shepu, na Nandy akawa amemfuata kwa nyuma huku akiwa na nyata na kwenda kumfumania, kwenda kushuhudia nini haswa ambacho mume wake amekaa nacho busy anakitazama. Kumbe alikuwa akitazama mwanamke huyu mwenye maumbile haya, mwenye shepu. Nandy na akaamua kuweza kumshtua BILLNASS na kuweza kummaindi hapo hapo, hakumficha na akamwambia rudisha pale pale ambako ulikuwa ukitazama. BILLNASS alihamisha haraka sana alipoona Nandy amefika maeneo yale ambayo alikuwa amekaa, na Nandy akamwashia moto akamwambia kwamba rudisha pale pale tuangalie kile ambacho ulikuwa ukikitazama. BILLNASS alirudisha na kuweza kuonekana mwanamke huyu hapa mwenye maumbile yake, na BILLNASS alijitetea na kusema kwamba yeye alikuwa akitazama hiyo meli ambayo ipo hapo na sio huyo mwanamke. Ni jambo ambalo liliweza kutendeka katika mitandao ya kijamii jana usiku, Nandy kuweza kumfumania BILLNASS mume wake huyu akiwa tazama picha za wanawake mbalimbali wenye mashepu yao, na Nandy akawa ameweza kumaindi, lakini wameweza kusameana. Huu ni ugonjwa wa wanaume wengi kuweza kutamani wanawake wenye maumbile makubwa, na sio kuwapenda, wanawatamanigi tu wale wenye mishepu, na baada ya hapo huwa wanaachana nao. Tukio hili la BILLNASS pamoja na Nandy ambalo jana usiku liliweza kutrendi, Nandy kumfumania mume wake huyu BILLNASS akiwa anatazama picha za wanawake, lakini mambo yako shwari, ndoa yao bado iko imara, bado wameendelea kusimama thabiti kabisa kuweza kuitunza na kuilinda ndoa yao hiyo takatifu ambayo waliweza kufunga miaka ya nyuma. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante sana kwa kuwa nasi.